Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila siku ya Alhamis kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili, na Alhamis ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na kipindi maalum cha dakika 90, kipindi cha maswali na majibu. Kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali hiki cha kuwa hewani kwa miaka hii yote, na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kueneza neno kutoka katika Biblia. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe utaratibu wetu wa vipindi vya Bible Study, na ndipo tuweze kuanza kipindi chetu cha siku ya leo. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu dada Prisca Mungai-Mshana akiwa mubashara pale Dallas, Texas, ikiwa makao makuu ya huduma zetu za Umoja International Outreach Church. Kwa siku leo namshukuru Mungu kwamba niko katika somewhere si gani, lakini katika state ya Michigan. Namshukuru Mungu. Ni sehemu ya pili ya kipindi tulichoanza wiki jana, title ikiwa ni utumishi na utajiri. Utumishi versus utajiri. Wengine wanasema church leader versus billionaire lifestyle. Ni kipindi ambacho tunakaribisha kuangalia uwiano kati ya utumishi wa mtu na utajiri ambao unaonekana umekuwa excessive. Kwa kipindi kizuri sana, sehemu ya kwanza tulifundishwa naye mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Zakayo Nzogere, mmoja kati ya maprofesa wetu wa chuo chetu cha Biblia cha Umoja Bible College. Kabla sijamkaribisha, nafasi yako ya mwisho basi kwa Shemasi, tafadhali forward ile invite ambayo ilikukaribisha wewe katika kipindi hiki, ukiwa taarifu pote pale walipo duniani kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kwa makanisa ya Umoja kipo hewani. Sehemu ya kwanza mtumishi alianza na Ayubu 1:1 mpaka 3 na akakaa kwenye Ayubu kwa muda kidogo. Tulisoma vile Matendo ya Mitume na Thessalonike na Philemon, lakini katika yale ambayo tuweza kujifunza kwa siku ile, alitukumbusha kwamba kiuhalisia kitabu cha Ayubu ambaye ndio alitajwa kama kitabu cha mwanzo kabisa kufundishwa katika Biblia ama kuandikwa, sio necessary kwamba kimeandikwa kwamba katika mlolongo wa vitabu vya Biblia ndio kwanza kutokea, lakini kitabu cha kwanza kuandikwa kinamzungumzia mtumishi wa Mungu ambaye kivyake vyake alikuwa ni tajiri. Kwa hiyo tuliangalia katika sehemu hiyo, akamsoma vile Mtume Paulo na akazungumza kwamba kuna zile faida za mtumishi kuwa tajiri. Alizungumza vitu vingi tu, kwamba unajitegemea kiuchumi, vile vile unakuwa na ukarimu na utumishi wako kwa sababu ya financial generosity. Akasema kwamba inapanua wigo wa huduma unayofanya na utajiri wako hivyo unahamasisha wengine aonekana umaskini katika kuhudumia Mungu. Na pointi ya mwisho alisema kwamba inakupa utayari binafsi yako kuweza kuhudumia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni positive. Kwa siku ya leo, baada ya kufungua kipindi kwa sala, ataingia katika sehemu ya pili na ya mwisho ambayo itakuwa imekaa katika upande wa pili wa hiyo sarafu sasa, kwamba je, kuna athari gani ama kuna mabaya gani ya mtumishi kuwa tajiri. Mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Zakayo Nzogere, karibu tena kipindi chako hiki cha Bible Study cha makanisa ya Umoja, sehemu ya pili ya somo hili la utumishi na utajiri. Utaanza kufungia pili kwa sala jioni, and then kama ukitaka kurudia katika summary utaingia pale, na utaingia katika sehemu ya pili. Karibu sana.
Amina. Asante sana Brother Jerry, asante dada Prisca na viongozi wote kwa kunipa nafasi ya kushiriki tena siku ya leo katika Bible study hii. Tutakwenda kufungua kwa maombi, alafu tutaenda moja kwa moja kwenye somo letu. Mtakatifu Mungu wa rehema, tunakushukuru kwa nafasi uliyotupa ya kujifunza maneno yako. Roho Mtakatifu, tunajikabidhi kwako, tunaomba useme na kila mmoja wetu, tusaidie tukujue wewe zaidi, tupe unyenyekevu wa kubadilika pale ambapo tunatakiwa kubadilika. Tusaidie Bwana pia tuweze kuyatendea kazi yale ambayo tunakwenda kujifunza. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Well,
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Amina. Nadhani kaka Jerry ametupa summary nzuri, siwezi hata kufanya zaidi ya hapo. I think that was excellent. Hicho ndicho ambacho tulikiongea. Kwa hivyo hicho alichokisema ndicho ambacho tulikijadili. Kama haukuwepo, lakini ninaelewa kuna recordings, unaweza ukaenda ukasikiliza. Sasa leo kama alivyosema Brother Jerry, ni kwamba tutaenda kuangalia upande wa pili. Tulianza kwa kuangalia kwanza faida za mtumishi wa Mungu kuwa na uhuru wa kifedha ama kuwa na mali na namna gani hizi mali zinaweza zikasaidia katika utumishi ambao tumeitiwa kuufanya. Kwa hivyo sasa siku ya leo ili kubalance, tunakwenda kuangalia pia zile tunaita potential pitfall, yani maeneo ambayo ni hatarishi ya sasa haina maana kwamba mtu anapokuwa na mali ama mtumishi wa Mungu anapokuwa na mali lazima aangukie kwenye haya mashimo, lakini haya ni mambo ya kujitahadharisha, ya kutahadhari, kuchukua makini kwamba kunawezekana pakawa na hizi pitfall, pakawa na haya maeneo ambayo yanaweza akamsababisha mtumishi ambaye yupo kwenye utumishi lakini pia yuko kwenye biashara ama kazi ama shughuli yoyote ambayo inahitaji muda wake kwa ajili ya kujipatia kipato. Kwa hivyo naomba tuanze kwa kusoma Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10. 1 Timothy 6:9 up to 10. Na nitasoma kwenye Biblia ya tafsiri wanaita Neno, ile ni NIV iliyotafsiriwa kwa Kiswahili, na kama unafuatilia kwa tafsiri nyingine it's okay pia, lakini ngoja nisome hapa. Inasema, lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na mtego na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru na zinazowaingiza watu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Sasa naomba niruhusu nirudie hiki kifungu nikisome kwa Kiingereza tuone inasemaje. Maana mara nyingine ili uweze kupata concept inabidi usome kwa lugha kadhaa ili uweze kuelewa vizuri. Sasa tukisoma kwa Kiingereza nitumie labda NIV hiyo hiyo. Let me go to NIV very quickly, dakika moja tu pale. New International Version. Okay, fine. Inasema mstari wa 9, those who want to get rich fall into temptation and a trap and into many foolish and harmful desires that plunge people into ruin and destruction. For the love of money is a root of all kind of evil. Some people eager for money have wandered from faith and pierced themselves with many griefs. Kwa hivyo sasa, haya ni maneno ya Mtume Paulo anamwandikia Timotheo. Timotheo ni mtoto wa kiroho wa Paulo, ama ni kijana ambaye Paulo anamlea katika utumishi. Sasa kumbuka, last week tulijifunza kwamba Paulo alikuwa pamoja na kwamba yuko kwenye huduma, lakini alikuwa na biashara, na alikuwa na biashara kubwa, lakini bado anampa kijana wake maonyo kuhusu utumishi na mambo ya fedha na kutaka mali. Anasema wao wanaotaka kuwa na mali, tafsiri zingine wanasema wanaotaka kuwa na mali kwa haraka huanguka katika majaribu na mtego. Nadhani ile tafsiri nyingine ya Kiswahili cha zamani inasema wanaotaka mali kwa haraka. Kwa hivyo swala sio tu kutaka mali, lakini kwamba I'm ready to do whatever it takes, yani niko tayari kufanya chochote kinachowezekana ili na mimi niwe kwenye chati. Na sasa hivi nafuatilia watumishi wa Mungu kule nyumbani Afrika, lakini hata huku Marekani kunakuwa na yale mashindano, labda mtumishi mmoja amefanya hiki, labda amejenga jengo la namna hii, ama amenunua gari binafsi ya namna hii. Kwa hivyo na wewe ambaye hujanunua gari ya namna hiyo, unakuta mtu ana struggle kwa namna yoyote ile ili na yeye aweze kupata ama awe kwenye renki fulani ama kwenye heshima fulani, unaona, ama kuishi kwenye mtaa fulani ama kuishi ama kuachieve jambo fulani. Kwa hivyo kunakuwa mafanikio wengine yanafanyika kuwa sio kwamba tu ni chachu ambayo ni positive, inageuka na kuwa negative, na huyu mtu anaanza kufanya chochote kinachowezekana. Kwa hivyo hiki ndicho ambacho Mtume Paulo anazungumzia. Anasema watu wa namna hiyo huangukia kwenye majaribu na mitego na tamaa nyingi zisizo na maana. Kwa hivyo unajikuta mtu kwa sababu tu anatamani kuwa na mali na vitu na umashuhuri, anajikuta anafanya hata vitu visivyo na maana vyenye kuweza kumdhuru, lakini kwa sababu anataka kupata mali anakuwa hajali nini kitatokea. Anasema watu wa namna hiyo wanajiingiza katika upotevu na uharibifu. Lakini pia mstari ule wa 10 sasa anasisitiza kwamba maana shina moja la mabaya ni kupenda fedha. Sasa naamini wote tunafahamu kuna kuhitaji fedha na kuna kupenda fedha. Biblia ina condemn the love of money. Biblia inapinga kupenda fedha, sio kwa maana ya kutokuhitaji fedha, lakini kufika mahali ambapo uko tayari kucompromise, kufanya chochote ili kupata pesa. Tumekuwa na incidents especially Tanzania kule kanda ya Ziwa, mara nyingi watu kwa sababu ya kupenda fedha wanafika mahali wanawaua watu wenye ulemavu wa ngozi, albinism. Kwa nini? Ni kwa sababu mtu amefika mahali anaona fedha na mali ni ya muhimu kuliko maisha ya mwanadamu mwingine. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya kupenda fedha. Sasa hebu tuangalie baadhi ya hizi pitfalls ama uharibifu ambao unaweza ukatokea mtumishi anapokuwa akakosa balance na akajikuta amevutwa na kupenda fedha, amevutwa na kutamani kutajirika kwa haraka na kwa kufanya namna yoyote iwezekanavyo ili na yeye atajirike. Moja ya mashimo ambayo mtu anaweza akadondokea, mtumishi, tunazungumzia mtumishi wa Mungu, ni kwamba ni kuondolewa kwenye wito wa msingi, distraction from a primary calling. Kwa sababu wito wa msingi ni kumtumikia Mungu. Umeitwa labda ni mchungaji, ni mwalimu, ni mtume, ni nabii, ni mwinjilisti, ni mishonari, kwamba hiyo ndio primary calling. Lakini sasa tunapoingiwa na roho ya kupenda mali na fedha, kunakuwa na hatari ya kuondolewa kwenye huo wito wa msingi. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 4, anasema Mtume Paulo tena anamwandikia bado huyu kijana wake, anasema askari aliye vitani hajiingizi katika shughuli za dunia, maana lengo lake ni kumpendeza yeye aliyemweka kuwa askari. Kiingereza chake anasema no one serving as a soldier gets entangled in civilian affairs, but rather tries to please his commanding officer. So what does it mean? Ina maana gani? Hapa Paulo anatumia mfano wa askari ambaye yuko vitani, kwamba huyu askari hawezi kuwa vitani anapigana vita alafu anaanza kufikiria tena kwenda kuuza magari ama anafikiria tena kwenda kulima, kwa sababu focus yake iko pale kwamba anataka apigane vita, ashinde vita. Kwa hivyo Paulo anatuonya kwamba kunawezekana pakatokea distraction, ukapoteza ule wito wa msingi sababu ya kutaka kufukuzia mali na mapato. Kwa hivyo hiyo ni moja ya shimo ambalo linaweza likamtega mtumishi wa Mungu katika hii kufukuzia huduma, at the same time kufukuzia mali na utajiri. Shimo la pili ama hatari ya pili ambayo inaweza ikajitokeza ni hatari ya kupoteza uadilifu, risk of compromised integrity, kupoteza uadilifu. Wengi tunafahamu kwamba biashara na ulimwengu wa biashara mara nyingine unaweza ukamweka mtu katika ethical compromises, yaani unaweza ukajikuta mahali inabidi ulegeze Uadilifu ili kwamba mambo yaende. Sasa nizungumzie tena kwa context ya sisi ambao tumetoka Afrika. Labda wengine mmekaa huku muda mrefu, inawezekana umesahau mambo yalivyokuwa yanaenda kule nyumbani. Ni kwamba kwenye biashara nyingi, kwa mfano watu wanaovusha vitu labda kutoka Uganda kuleta Tanzania ama kutoka Zambia kuleta Tanzania, kuimport na kuexport, kwa sababu mfumo wenyewe una matatizo. Rushwa ni kama way of life. Ni rahisi mtumishi sasa, kumbuka na wewe uko kwenye biashara, you want to make profit, umeingiza mzigo wako ama unataka kuexport mzigo wako, kutuma mzigo wako, alafu umetengenezewa mazingira ya rushwa, ama waukamate mzigo wako, ama waucheleweshe mzigo wako, ama utoe kitu kidogo. Sasa hapo kama mtumishi, what do you do? Hakuna muda wa maombi hapo, hakuna muda wa nini. Sasa unaweza ukajikuta ukaanza kucompromise misimamo yako, kwa sababu sasa wewe kama mtumishi unafahamu kwamba kutoa rushwa ni dhambi na unapinga kutoa rushwa, lakini sasa uko kwenye biashara na mazingira yanakulazimisha, sio kwamba umependa, lakini mazingira yanakulazimisha kwamba utoe rushwa. Kuna mmoja ya rafiki zangu ambaye alikuwa ni mtumishi, anafanya biashara, na hii biashara ilikuwa ni biashara ya kutoa samaki Mwanza. Sisi tuko Mwanza kule, kutoa Mwanza kupeleka Kilimanjaro na Arusha, wanatumia magari kusafirisha, na zile samaki ni fresh, okay? Alafu wanafika mahali wamekamatwa na askari, askari wanaanza kuwachelewesha. Kumbuka kwamba wale samaki ili waendelee kuwa fresh, kuna muda wa kuwasafirisha. Sasa either ukae pale ukatae kutoa rushwa na askari wanaendelea kukuzungusha na samaki wanaendelea kuharibika, ama inabidi utoe rushwa uondoke. What do you do? Sasa kama mtumishi wa Mungu, sasa sitaki kuambia huyu mtumishi alifanya nini, lakini just think about that. Hebu anza kufikiria. Kwa hivyo sasa tunapokuwa katika ulimwengu wa biashara, ni rahisi sana baadhi ya biashara, sio biashara zote, ni rahisi kujikuta una compromise, ukajikuta unapoteza maadili na uadilifu ili kwamba biashara yako iendelee. Sasa hilo ni shimo na ni hatari ambayo mtumishi ambaye yupo kwenye biashara na yuko kwenye utumishi anaweza akajikuta ametumbukia kwenye shimo la namna hii. Lakini shimo la tatu ama hatari nyingine ambayo mtumishi ambaye ni mtumishi lakini yuko kwenye biashara na kutafuta fedha na kazi zingine anaweza akatumbukia kwenye shimo la kuwa na mgawanyiko ndani ya kanisa. Inaweza ikaleta division in the church. Ile kundi linaweza likagawanyika pale ambapo washirika ama wafuasi wa huyu mtumishi wanapoanza kuona kwamba labda mtumishi ameweka focus yake zaidi kwenye biashara zake kuliko kwenye maisha yao. Hana muda wa kuwatembelea, hana muda wa kujiandaa na neno. Sijui kama umeshawahi kuona mtu ambaye anasimama hajajiandaa. Yaani kuna mtu anakuja madhabahuni, unajua kabisa huyu alikuwa bize kuanzia asubuhi mpaka jioni, muda wa ibada umefika, anaanza kutafuta tu chochote tu awapige watu pale, awazungushe zungushe, amalize, aombe, imeisha hiyo. Kwa hivyo, and that is wrong. Lakini sasa ni kwa sababu huyu mtu amechukuliwa muda wake na shughuli nyingine. Sasa hatusemi shughuli ni mbaya, lakini hili ni shimo ambalo sasa washirika wanapoendelea kukuona ambavyo you have a divided attention, yani huna umakini ambao umetulia, umakini wako umegawanyika. Na unajua mara nyingine kama watumishi wa Mungu we take it for granted kwamba ushakuwa baba ama mama wa kiroho, unadhania kila wewe unajua kuliko kila mmoja na chochote unachokisema, kumbe kuna watu wanakuevaluate kwamba hapa mchungaji hajajiandaa, hapa mama mtumishi hajajiandaa, hapa anatupiga tu bla bla tuondoke, akusanye sadaka tuondoke. But baada ya muda hili likiendelea, kunatokea mpasuko, kwa sababu watu wasiposhiba watatafuta mahali pa kwenda kula. Kwa sababu watu wanapokuja kanisani Watu wanapokuja kwenye huduma, they want to be ministered to. Wanataka kuhudumiwa, wanataka kuombewa, wanataka kupokea majibu ya maswali yao. Kwa hivyo sasa, mtumishi kama muda hauna wa kujiandaa, ni kwa sababu uko busy na kazi zingine, ni rahisi kusababisha mgawanyiko. Lakini pia inaweza ikasababisha hapo hapo kwenye mgawanyiko kanisani, wale washirika ama ile kundi wanaweza wakajisikia kana kwamba wanalazimishwa kumuungisha mchungaji wao kwenye biashara. Kwa mfano, mchungaji unauza labda una duka la nguo, okay? Ama mama mchungaji ama mchungaji una duka la nguo, unauza vitenge, unauza suti, unauza viatu na nini na nini. Kwa hivyo labda unakutana na mshirika amevaa kiatu kizuri, alafu mbona hujaja kununua dukani kwangu na mimi nina hivi vya namna hii, lakini sasa dukani kwako bei ni mbaya. Na wakija kuanza ku negotiate bei na mchungaji inakuwa ni ngumu. Labda kiatu cha dola 50, mchungaji anauza dola 100. Alafu unaanza kujisikia mchungaji kama ananipiga vile, lakini sasa ndio mchungaji. Kwa hivyo kunaanza kutokea hiyo tension hapo. Kwa hivyo watu wanaanza kupata shida kwamba sasa, kwa hivyo kunatokea mgawanyiko ndani ya kanisa kwamba ama tumsapoti ama tusimsapoti kwenye hii biashara. Kwa hivyo hizi ni hatari. Kwa hivyo kuna potential, kuna uwezekano wa kusababisha migawanyiko na mgawanyiko ndani ya kanisa, kwa sababu ama watu hawahudumiwi vizuri, ama watu wanajisikia kama kulazimishwa kusapoti kile ama biashara ama kazi ambayo mtumishi anaifanya. Shimo la nne ni uwezekano wa kuongezeka kwa shinikizo na usumbufu kwenye maisha ya mtumishi. Wote tunafahamu kwamba utumishi ni kazi ngumu, eh? Ni kazi ngumu sana, lakini pia biashara na kazi na kitu chochote, kazi nyingine yoyote pia ina usumbufu wake, ina pressure zake, ina stress yake. Sasa kumbuka, huyu mtumishi tayari ana stress ya kuwahudumia hawa watu wa Mungu, alafu tena ana stress ya biashara, huku wateja wanamsumbua, huku kuna mzigo umekwama, huku kuna mtu anahitaji apate oda yake itumwe, huku kuna mshirika anaumwa, mwingine amelazwa, mwingine amefiwa, mwingine amepata mtoto, mwingine anataka kuoa. Kwa hivyo hiyo tension inakuwa ni ngumu kwa mtumishi kuhandle. Kwa hivyo sasa unapojikuta kwamba unafanya huduma na unafanya biashara ama kazi, ni rahisi kuanza kujikuta mtumishi hata afya inaanza kuporomoka, kwa sababu stress na pressure inaanza kuharibu maisha ya huyu mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo anaweza akajikuta ameingia kwenye depression, anaweza akajikuta ameingia kwenye mkandamizo, kwenye magonjwa mbalimbali, kukosa usingizi, kukosa concentration, lakini pia kukosa muda na familia yake, kwa sababu sasa anavutwa na huduma, anavutwa na kazi, na masaa ni yale yale 24. Kwa hivyo hapo inaleta stress na inaongeza pressure kwenye maisha ya huyu mtumishi. Kwa hivyo hilo ni shimo, na hii stress na pressure ikiongezeka inaanza sasa kuathiri utumishi madhabahuni, inaathiri mahusiano na watu, inaathiri hata hiyo biashara unayoifanya ama kazi unayoifanya, inaweza ikaanza kusafa kama mtumishi akitumbukia kwenye shimo hili. Shimo la mwisho, kwa yanaweza kawepo mengine mengi, naweza kuorodhesha, lakini nataka kuweka tu matano haya, kwamba kunakuwa na temptation ama a temptation to prioritize profit over people. Kunakuwa na jaribu la kutanguliza mbele faida kuliko kuwatanguliza watu ambao Mungu amekuitia kuwahudumia. Tunapokuwa katika utumishi ambayo ndio primary calling, alafu at the same time uko kwenye kazi, kwenye biashara ama kwenye kilimo, kwenye shughuli nyingine yoyote, unaweza ukajikuta kama mtumishi ukaanza zaidi, kwa sababu hakuna anayetaka kufanya biashara ya hasara. Everybody wants to see some profit. Kila mtu anataka kuona faida kwenye biashara anayoifanya. Sasa hapa nataka niipeleke mbali zaidi.
Tuachane na zile biashara zingine za kuuza, labda huko kwenye biashara ya kuuza magari, kuuza nguo, kuuza vyakula, kuuza vitu tofauti tofauti, ama wewe ni mwanasheria, ama wewe ni mtaalamu wa biashara, ama ni daktari, ni nesi, whatever you're doing ambayo ni extra kutoka katika utumishi. Sasa nizungumzie tatizo la ama hatari ambayo ipo zaidi kwenye huduma zetu za Kiafrika za kuprioritize, kuweka mbele fedha kuliko watu tunaowahudumia. Sasa najua tuko mchanganyiko wa watu na madhehebu na influence mbalimbali, tuna kila mmoja na namna yake anavyoamini humu, lakini nataka nizungumzie kwamba kuna huu uuzwaji wa bidhaa na vifaa vya maombi na maombezi. Sasa mimi si hukumu, lakini nataka nitumie kama mfano namna gani mtumishi anaweza akajikuta anaendeshwa zaidi na faida na fedha kuliko watu anaowahudumia. Sasa kwa mfano huu uuzwaji wa bidhaa za maombi na vifaa vya maombi, kwa mfano swala la maji, vitambaa very common kule nyumbani, chumvi, mafuta, udongo. Kuna watu wanasema tunawauzia udongo kutoka Israel, ambao sio kweli, kwa sababu udongo wa nchi moja huwezi kuchukua tu ukaupeleka nchi nyingine, maana hayo ni madini ya nchi moja, unahitaji vibali. Kwa hivyo kuna watu anakuta ana malori ya udongo, anauza udongo kwamba udongo umetoka Israel, ni udongo kutoka the Holy Land, kutoka taifa takatifu. Ama mwingine anauza maji kwamba haya maji yametolewa mto Yordan alipobatizwa Yesu, of which is not true. Sio kweli, lakini ni pale ambapo mtu anakuwa ametanguliza faida na anachokitaka ni pesa badala ya kingine chochote. Sasa hili ni shimo ambalo kwa bahati mbaya huduma nyingi za Kiafrika tumedondokea kwenye hilo shimo, na watumishi wameingia kwenye ile shimo na kujikuta sasa kila mtu anataka kupiga pesa kwa namna yoyote ile, na kila mtu anakuja na design yake ya kukamata pesa kutoka kwa watu. Lakini Biblia inatuambiaje? Tumepewa bure, tutoe bure. Hapo principle ya kimungu inagoma. Kwa mfano sasa, inawezekana kweli mimi kama mtumishi, Mungu amenipa ufunuo wa kutumia maji ama kutumia kitambaa, handkerchief, ama kitu kingine chochote. Kama kweli nataka nijengee ile principle ya nimepewa bure nitoe bure, kama hicho kitambaa nimekinunua $1, watu wanapokuja na kutaka kununua hivi vitambaa, natumia mfano natumia ni mfano tu kwamba wanataka kununua hiki kitambaa, mimi nimekinunua dukani $1, alafu hawa watu nije niwauzie $10. That is not right. Hapo unakuwa umetanguliza. Haya ndio yale yanaitwa mapato ya aibu, ni mapato ya udhalimu, kwamba kama kweli ni huduma, basi hichi kitambaa ambacho umenunua $1, hata kama kweli kuna ule usumbufu, kubeba, usafirishaji, kuandaa hiki na kile, angalau basi ukiuze $2, kwamba shilingi ama dola ni za dola, that is maximum. Lakini sasa kufanya umenunua kitambaa $1, unakuja kuwauzia watu $10 ama $50, kwa sababu kina nguvu, umekiombea, kina nguvu fulani. Kwa hivyo what you're doing actually, tunachokifanya sio kuuza kile kitambaa, tunataka kuuza hiyo nguvu nyuma ya kitambaa, kama kweli kuna hiyo nguvu. I'm just using this as an example. Kama kweli kuna hiyo nguvu, kwa nini basi hiki kitambaa ulinunua $1, kwa nini usiniuzie $2? Kwa nini unaniuzia $10? Kwa nini unaniuzia $100? Ni kwa sababu you are trying to sell me that power, ama kunishawishi kwamba kuna nguvu nyuma ya hicho kitambaa na nauza hiyo nguvu. Sasa hapo inakuwa ni jaribu, na zaidi sana pale ambapo people are desperate. Watu wakiwa desperate, they are ready to do anything. Watu wanapokuwa kwenye shida wako tayari Kufanya chochote ili kupokea msaada. Na kwa sababu sasa sisi kama watumishi tunakuwa tumeaminiwa, watu wametuamini kwa sababu Mungu ametupa kibali. Ni rahisi kuingiwa na hilo jaribu la kutake advantage na kuanza kumanipulate watu, kuanza kuchezea hisia na saikolojia za watu na kujitengenezea mapato mengi ambayo ni mapato ya aibu. Last week watu walikuwa na maswali kwamba inakuwaje kwamba wachungaji matajiri wengi kwenye ile list wengi ni wa bara la Afrika, ambapo kuna watu ambao ni maskini kuliko mataifa mengine yote, lakini watumishi wa hayo makundi ndio wenye pesa kuliko wengine wote. Ndio hapa inakuja kwenye hili shimo la kutanguliza mali na faida badala ya kuwatanguliza watu. Na kama kuna eneo ambalo tunahitaji Mungu atusaidie watumishi wa Mungu, ni katika kujua kwamba hatutakiwi kutumia matatizo ya watu kujitengenezea faida kwa kutumia madhabahu ama kutumia jina la Yesu. Tumepewa bure, tutoe bure. Hata pale tunapoweka kwamba kuna gharama imetumika, basi isiwe ni kuexploit watu, isiwe ni kuwanyonya watu kwa sababu wamekuamini kama mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mashimo ambayo tunaweza tukajikuta tumeingia tunapokuwa tumetekwa na roho ya kupenda fedha ama kuishi maisha fulani, kwa sababu pia tunafika mahali ambapo watumishi wa Mungu wanafika kwa sababu ya kupenda fedha, tunakuwa tuko tayari kumkanyaga yoyote yule bila kujali huyu mtu amelala na njaa, huyu mtu ametoa senti yake ya mwisho. Je, ninahitaji hii fedha ili nimwombee huyu mtu? Je, ninahitaji hii fedha ili nimshauri kuhusu hii tatizo? Ama I'm just taking advantage. Na tukiendelea kufanya kwa muda, tunafika mahali mioyo yetu inapigwa ganzi na tunakuwa hatuoni tena. Ndio haya maneno ambayo Mtume Paulo anamwandikia Timotheo. Naomba nirudie tena kusoma hili katika Timotheo wa kwanza 6:9-10, kifungu ambacho tulianza kukisoma mwanzoni. Anasema, lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na mtego na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, zinazowaingiza watu katika upotofu na uharibifu. Kwa hivyo mimi kama mtumishi wa Mungu nikipenda mali na nikianza kufanya chochote ili nipate ile mali, sio tu kwamba ninaharibu maisha yangu, ninaharibu na maisha ya wale ninaowahudumia, ninaharibu na maisha yao. Kuna watu wameuza viwanja vyao kwa sababu tu mchungaji ama mtumishi wa Mungu amemanipulate huyu mtu, ameuza kiwanja, ameuza nyumba ya familia, ameenda kupeleka kanisani. Na mtumishi unameza tu, unashindwa kuelewa kwamba hivi umeongea na familia yako mama, umeongea na watoto wako, umeongea na familia kuhusu hili jambo unataka kulifanya, lakini as long as umeleta madhabahuni, unasema inakuwa kama wale wanaosema kilichoenda kwa mganga akirudi. It's crazy. Kwa hivyo tunajikuta we take advantage, na watu wanaishia kuwa frustrated. Anakuwa frustrated, labda aliambiwa ukitoa hiki utapona hiki kitu fulani, ama tatizo hili litaisha, alafu ametoa alichokitoa na bado hajapata alichokipata. Kwa hiyo matokeo yake mtumishi ameharibiwa kiroho, lakini na huyu mtu aliyekuwa anahudumiwa naye anakuwa ameharibiwa. Sasa naomba nimalizie kwa summary ndogo ambayo nataka niifanye kuhusu aina tatu za wito katika utumishi kwenye Biblia. Aina tatu za wito na namna gani makundi matatu ya watu wanavyoitwa katika kumtumikia Mungu. Kundi la kwanza, kuna watu ambao wakiitwa na Mungu wanaitwa, wanaacha kila kitu na kutoa muda wao 100% katika kumtumikia Mungu. Kwa hivyo kuna hilo kundi, na mfano wa hilo kundi ni Nabii Elisha. Nabii Elisha, ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 19 hadi 21. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 19 hadi 21, nabii Eliya alipokuja kwa Elisha, alimkuta Elisha analima shambani, na Biblia inasema alikuwa na jozi za ng'ombe. Eliya akamrushia koti lake kama mfano wa wito. Alipomtupia koti lake, Biblia inasema Elisha akaenda akawachinja wale ng'ombe wote, akavunja vunja na yale majembe na zile maksai na oxen na wale wake akawachinja, na zile plau, yale majembe akayavunja vunja, akatengeneza kuni, akapika chakula, akawapa watu. Kwa hivyo that means yeye baada ya kuitwa, chochote alichokuwa akifanya, kama ilikuwa ni biashara ya nguo amefunga, kama ilikuwa ni biashara ya magari amefunga, kama ilikuwa ni masuala ya kuuza nyumba na nini, real estate amefunga. Kwa hivyo kuna watu hata leo ambao wakiitwa, Mungu anakuwa amewaita waache kila kitu. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili, kuna watu ambao wameitwa kutumika katika secular and spiritual roles, kutumika katika nafasi zao walizonazo za kidunia, labda ni daktari, ni nesi, ni injinia, ni mwalimu, ni chochote kile, lakini wakaendelea pia kufanya kazi ya Mungu. Mfano mzuri wa hiki ni Mfalme Melkizedek. Ukisoma Melkizedek, ukisoma Genesis, Mwanzo sura ya 14 mstari wa 18, Mwanzo 14:18, Melkizedek Biblia inasema alikuwa ni mfalme wa Salem, lakini pia alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye juu. Kwa hivyo unaona huyu alikuwa ni mfalme, at the same time ni priest, ni kuhani, na alikuwa anafanya hivi vitu vyote kwa wakati mmoja. Na ndio huyu Melkizedek ambaye Ibrahimu alipotoka vitani alikuja akatoa fungu lake la 10 kwa Melkizedek, na Melkizedek akambariki Ibrahim. Kwa hivyo unaona huyu jamaa ameitwa, lakini bado anaendelea na secular business, na at the same time he's doing spiritual roles. Kwa hivyo hata leo kuna watu ambao Mungu amewaita kwenye utumishi, ni watumishi. Anaweza kawa ni mchungaji, anaweza kawa nabii, anaweza kawa mwalimu, anaweza kawa chochote kile katika utumishi, lakini bado wakati huo huo anaendelea na kazi ambayo alikuwa anaifanya. Kwa hivyo hilo ni kundi la pili. Kundi la tatu ni wale ambao wameitwa kugawanyisha muda wao. Sasa hii ni tofauti, kwamba anagawanyisha muda wake. Kunakuwa na muda labda kama ni miezi 6 anafanya huduma, miezi 6 anafanya biashara, ama miezi 3 yuko kwenye huduma, miezi 3 yuko kwenye biashara, 3 mingine kwenye huduma, 3 mingine. Kwa hivyo kuna hii allocation ya time, anagawanyisha muda wake. Na mfano mzuri wa hii ni Mtume Paulo. Mtume Paulo alikuwa anagawanyisha muda wake. Kuna muda alikuwa kwenye mission field anafanya utumishi, na kulikuwa kuna muda anakaa anafanya biashara yake ya kusuka mahema. Tunasoma hii katika Matendo ya Mitume 18 mstari wa 3, Matendo ya Mitume 18 mstari wa 3, lakini pia katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, First Thessalonians chapter 2 verse 9. Tunaona kwamba Paulo alikuwa anagawanyisha muda wake. Kuna muda alikuwa anafanya huduma, kuna muda alikuwa anafanya kazi za kawaida. Kwa hivyo haya ni makundi matatu. Kuna wale ambao ni full devotion, yani amejitoa 100% kwenye utumishi, lakini kuna wale wana dual roles, wanafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Tumetoa mfano wa mfalme Melkizedek. Lakini kuna wale ambao wana divided time, ana muda wa biashara, ana muda wa huduma, ana muda wa kazi, ana muda wa huduma, ana muda wake wa kufanya siasa, ana muda wake wa huduma, ana muda wa kuandaa movie na muziki, ana muda wake wa kufanya huduma. Kwa hivyo hizo ni aina tatu za makundi katika utumishi. Sasa kila mmoja Mungu amemuita tofauti tofauti. Hatutakiwi kulazimishia kila mmoja afiti wapi, lakini kila mmoja kulingana na mazingira yako na jinsi ambavyo Mungu amekuita katika haya makundi matatu, wewe utaona ni wapi unaangukia. Cha muhimu ni kuwa na balance. Ni kweli tunahitaji kuwa na fedha na uhuru wa kifedha, lakini at the same time hatutakiwi kupoteza the primary calling, kumtumikia Mungu. Lakini pia tusigeuze madhabahu kama kuwa mahali pa kujipatia mapato ya aibu, ambayo ndiyo shida ambayo inaendelea kwenye makanisa na madhehebu mengi barani Africa especially, sababu imefika mahali watu wanafanya huduma kama source of income, kama sehemu ya kujipatia kipato. Kwa hivyo mtu anafanya tu chochote, watu wanatunga kila aina ya design ya kuweza just to milk people, yani kuwanyonya watu na kujipatia mapato ya aibu. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Mungu wa mbinguni atusaidie. Lakini tunahitaji kuwa na fedha, tunahitaji kuwa na mioyo sahihi ili tuweze kumtumikia Mungu. Amen. Mungu awabariki. Naomba nirudishe kipindi kwa moderator. Asante.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Asante sana Reverend Dr. Zakayo Nzogere akiwazungumza mbashara kutoka pale Dallas, Texas, sehemu ya pili na ya mwisho ya somo kwa kweli nzuri sana kati ya utumishi na utajiri. Utumishi na utajiri. Tumeweza kupata katika sehemu ya kwanza last week zile faida za utajiri. Maswali naona yalikuwa kidogo sio mengi. Sehemu ya pili ni siku ya leo tumekaa kwenye zile athari, ama kwa kujaribisha kumnukuu mwalimu, vile ambavyo watu wanaweza kadumbukia katika mashimo ya kujaribisha kufanya vyote vile wakati mmoja, utumishi na vile vile kujaribisha. Huku Marekani tunasema keep up with the Benjamin. Amen. Asante sana. Nakushukuru sana. Nafikiri muda tunao mzuri wa kuingia katika sehemu ya maswali na majibu. Laini yako ipo katika mute, kama uko live na sisi upo katika mute kabisa sasa, angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6, itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo, tunaamini kwamba swali lako unaweza kuuliza ndani ya dakika 3. Anayejibu tutampa dakika 1 ya upendeleo. Inawezekana ni swali ama inawezekana ni changizo katika yale ambayo unaweza kusikia katika majuma haya mawili ya somo hili la utumishi versus utajiri. Karibu. Karibu mtu yeyote. Kama unazungumza na sija kwa knowledge, inawezekana upo katika mute, angalia tena simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen, amen, amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho, I think.
Yes. Nashukuru sana Tajiri, Mungu akubariki sana. Pia namshukuru mwalimu kwa somo zuri sana ambalo kwa kweli limetupa mafunuo makubwa na limekuja kwa mapana yake. Mimi kwa labda tuna swali, lakini pia labda kuomba ushauri. Unakuta wakati mwingine sisi kama waumini wa Kristo tunakuwa tuko haraka kuwa judge watumishi ambao wamebarikiwa, ambao tunasema kwamba wana pesa nyingi, labda sema watumishi ambao ni matajiri, na mimi nazungumzia kwa watumishi ambao yani wamepata zile mali zao kihalali, kama ambavyo tulivyofundishwa wiki iliyopita faida za watumishi kuwa na mali kama hivyo nyingi. Na unakuta watu wengi, kwa mfano hata hapa Marekani kuna mtumishi mmoja of course kama huyo kina Scotland amekuwa kwenye vyombo vya habari wanamfuatilia, hey, wewe mtumishi wa Mungu, ile unapata wapi? Kuna mmoja ambaye pia wanafuatilia pia anaitwa Andrew Wommack, wamekuwa waki mispresent kwa namna moja au nyingine. Labda mimi na wewe pia labda tumekuwa katika hiyo category labda ya kucriticize watumishi ambao wana mali zao. Na wakati mwingi huwa tunakuwaga na hii mindset ya kwamba mtumishi hatakiwi kuwa na pesa nyingi. Nakuta wengine labda mtu amembariki, na labda sema hivi, not necessarily labda watumishi wenye pesa nyingi sana, hata kwa kule nyuma labda mtumishi, labda mtu amembariki mtumishi na nyuma ametoa zawadi, bariki na gari, lakini tunakuwa wale wa kwanza ku criticize, ona huyu anakula hela za wachungaji, no, anakula hela za watumishi.
Kwa hiyo labda mtumishi hapo tunarudi tukabalance hapo ili tusiwe haraka kujudge, yani what is the fine line inapokuja katika eneo kama hilo. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa swali lako mtumishi Mangesho. Kabla sijamkaribisha mtumishi, naomba nibaki na wewe kidogo. Punguka kidogo. Naona kama umeuliza swali lakini umeweka kidole katika mizani. Je, swali lako limeegama kwamba watu tunawajaji watumishi bila kujua uhalisia wa mali zao, ama tunafahamu lakini bado tuna roho ya kujudge negatively kuhusiana na utajiri wao? Ukaa upande gani hapo?
Aha, nakushukuru kwa hiyo clarification. Nimekaa ziada upande wa kwanza ambapo hatujui wamepataje, lakini tunakuwa wa kwanza kujudge na kuonyeshea kidole kwamba wanakula hela za watumishi, I mean, sorry, wanakula hela za waumini.
Okay.
Kwa hiyo sisi kama waumini tunapokumbana na hali kama hiyo, all of a sudden tunamwona mtumishi wa Mungu anabarikiwa kivyo, na bado kuna watu maskini kanisani kwake, tuna balance vipi hapo kwenye kucomment au kwenye kutamka nani?
Amen. Sounds good.
Yes sir.
Amen. Asante sana. Basi umeweka vizuri kabisa. Kama katika kipindi chetu nitakaribisha kwanza audience, mtu mwingine yeyote ambaye katika kipindi tukusikie unaofikirije katika hilo, and then nitamuita mwalimu. At the same time pale studio Hilda, Priska, naomba mchungulie inbox hapo ya group. Sasa nirudi katika watu wengine. Je, tunakuwa tuko sawa ama si sawa unapokutana na mtumishi ambaye unajua kabisa huyu jamaa ana hela, kuweza kuanza kujudge kwamba huyu itakuwa ni sadaka zetu? Aha. Hebu karibu mtu mwingine hapo, tuanze na hilo then nitakwenda kwa mtumishi Nzogere. Angalia simu yako alama yote nambari 6. Karibu kwa dakika 3. Karibu. Kama unazungumza na pia kwa knowledge, inawezekana unazungumza katika mute. Angalia simu yako alama nyota nambari 6 *6 *1. Karibu tujaribu swali hilo. Tuko katika kuchangia, usije ukafikiri tutakuishi kwamba na wewe unawajaje. Tuombe vile ambavyo una experience katika huduma mbalimbali ambazo umekuwepo. Okay. Nitakuja kwa kwako Dr. Nzogere. Naona audience ina baridi. Marekani kuna baridi sasa hivi imeanza. Karibu Dallas bado kuna joto. Swali umelisikia, unasemaje? Mtumishi Nzogere, nafikiri upo katika mute. Alama ya nyota namba 6 *6.
Okay. Yeah, samahani, nilikuwa kwenye mute.
There you are. Aha.
Yeah, ninashukuru sana kwa mchango uliotoa Pastor Mangesho, lakini na wewe kwa kuweza kuclarify. Mi nadhani hili somo tulikuwa hatu judge, lakini lilikuwa na sehemu mbili. Na sehemu ya kwanza tuliona the positive side ya kwamba ni vizuri watumishi wakawa na pesa, wakawa na mapato halali. Na tunapomtumikia Mungu, Biblia inasema hakuna aliyeacha baba, mama, watoto na nini alafu akakosa 100% hapa na uzima wa milele. Kwa hivyo kuna baraka katika kumtumikia Mungu. That is, you cannot dispute that. Huwezi kupinga kwamba kuna baraka na watumishi wa Mungu wanabarikiwa. Lakini pia upande wa pili pia kuna uhalisia, kuna ukweli. Nimekuwa mchungaji Afrika for 17 years, kwa miaka 17. Kuna watu kweli anafanya kazi, ni mtumishi wa Mungu, ana biashara zake zingine na anapata mali yake. Lakini kuna watu hakika watumishi wa Mungu wanatumia madhabahu kumanipulate watu, na ninaweza ngasema kuwadhulumu watu kwa sababu ya ile heshima na utisho ambao Mungu ametupa tunaposimama madhabahuni, which is wrong. This is very, very wrong. I know so many people ambao kweli amefanikiwa na inaonekana amefanikiwa, lakini ukiangalia ni kutumia mapato ya aibu. Sasa mimi ninaamini katika kufanikiwa, ninaamini katika kufanya kazi, ninaamini katika kutumia vipawa na kuweza kujinufaisha na kupata mali na kuzitumia hizo mali kuwabariki wengine, kwa sababu Mungu alimwambia Ibrahim, I will bless you and I will make you a blessing. Mungu anapombariki mtumishi wa Mungu Anategemea kwamba mtumishi uwe chano ya baraka kwa wengine, kama vile Ayubu alivyosema, nilikuwa baba kwa wasio na baba, for the fatherless. Nilikuwa ni mlinzi na mtetezi wa wasio na mtetezi. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu unapokuwa bilionea, milionea, it's not about wewe tu kujinufaisha. Kipimo ni kwamba wale watu unaowahudumia wanaguswaje na hizo mali zako, kwa sababu end of the day alama tunazoziacha kwenye hapa duniani sio kiwango cha fedha ulizonazo benki, ni maisha ya watu wangapi umeyagusa, maisha ya watu wangapi umeyabadilisha kwa kupitia kipato ulichonacho. End of the day, ukishakuwa na chakula, ukawa na mahali pa kulala, una usafiri, una afya, kwa nini nisitumie resources zingine kubariki watu wengine? Na nadhani watumishi wa Mungu tunatakiwa tuwe mifano, lakini tumekuwa ni kwamba tu watumishi wa Mungu tumekuwa kama tu wa kupokea, lakini hatutoi. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo we are not, hatumhukumu mtu, na uzuri na mimi ni mchungaji, hatuhukumu mtu, lakini ukweli ndio huo. Tunahitaji kuwa na mali, lakini hatupaswi kuwa na mapato ya aibu, wala kutumia matatizo ya watu kujipatia mapato ya aibu, kuanza kuuza vitu kujipatia mapato kwa kutumia matatizo na maumivu ya watu. That is not right and it is not biblical. Asante.
Amen. Sana sana kwa jibu lako zuri hilo. Limekaa vizuri. Ngoja nirudi kwanza Tulsa, kuna swala la nyongeza studio nimeliona hapa, lakini ngoja nikimbie kwa kangu Mangesho. Tuko pamoja katika jibu hilo. Limekusaidia, limekusogeza.
Yes, tuko pamoja. Yes, nashukuru sana, tuko pamoja. Nashukuru sana. Amen.
Amen, amen. Mtumishi wa Mungu Dr. Nzogere, part of the reason hili lilikuwa lilibidi liwe somo ni ile tabia za uoga ambao kondoo natural wanakuwa nao. Kondoo wanaona kabisa kwamba kama ulivyotoa ule mfano kwamba mtumishi anatupiga hapa, anatuletea vitambaa, anatuletea maji, sio ametoka mto gani na kadhalika, and then anapiga kweli kweli. Kondoo kawaida natural ni mwoga, anafuata tu kichwa. Sasa inakuwaje watumishi wengine ambao wana karama za utumishi na inawezekana wamesimama katika mstari, hatuoni ushahidi kwamba wanajaribisha kukemea ile hali? Au maybe katika miaka yako uliokuwa pale Tanzania 10 na kitu kama mchungaji, kuna episodes ambazo maybe unofficially zilisha kutokea na officially zimeshatokea whereby mtumishi fulani amekuwa called out. So matatizo yapo katika wachungaji ambao hawako katika naweza nikasema traditional churches, right? Kwa maana ya sio Walutheri, sio Anglikana, sio Wakatoliki na kadhalika, ni hawa tunaita non-denomination ambao wamekuja na huduma kwa huduma ni ya kwake. Anapozuka anasema amekuja na maji kutoka somewhere, kitambaa kutoka somewhere, udongo si umetoka wapi, and then anaumiza wale watu, na from there tunamuona kwamba anaishi lavish lifestyle, ana magari, majumba na wengine wanapaka ndege, lakini unajua source yake namba moja ni wale watu pale. Je, inakuwa kuna ugumu gani kwa watumishi wengine, sikusemi kwako binafsi yako, lakini kwa uzoefu wako ku step up na kuonekana kabisa wamekemea kitu, ku discourage, na maybe itasaidia wale kondoo wengine ambao umetoa mfano yule mama kwamba je, umezungumza na familia yako na watoto, umekuja umekabidhi kiwanja cha hati ya miliki ya nyumba ama ya shamba kwa sababu mtumishi amesema anataka kuweka kitu fulani. Karibu.
Yeah, hilo ni swali zuri. Lakini sasa kama ulivyosema kunakuwa na ugumu pale ambapo hakuna chombo cha pamoja ambacho kinaweza kikatoa sauti, especially kwa hizi ambazo ni independent ministries ama independent ministers, kuweza kuwa na hakuna sauti iliyoko juu ya mtu. Lakini nadhani kikubwa sio tu kuwalaumu hawa watumishi wa Mungu. Nadhani kuna haja ya watu kukua na kumjua Kristo, kwa sababu wengi wanaopigwa ni watu wasiomjua Mungu. Kuna watu tu ni wanafuata tu Kristo, lakini sio, they are not disciples of Christ, sio wanafunzi wa Yesu. Yaani mtu ameokoka lakini hajui neno la Mungu linasema yeye ni nani, hajui nafasi yake mbele za Mungu, hajui nafasi yake mbele ya shetani. Kwa hivyo mtu asiyelijua neno la Mungu na haki zake, Biblia inasema watu wangu wanaangamia ama kuangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hivyo kuna haja ya kuwasisitiza watu wamjue Mungu, watu wasome maandiko, lakini pia kuna haja ya watu kuquestion. I mean, kuwa mshirika haina maana kwamba you cannot question. Mimi nilikuwa na washirika na nilikuwa naruhusu mtu kuquestion. I mean, we have, kwa sababu Yesu mwenyewe wanafunzi wake walikuwa wanamuuliza maswali na walikuwa wanamuuliza maswali magumu kwamba tunakufuata tunapata nini sisi? Kwa hivyo na kama viongozi tusijisikie offended mtu kukuuliza swali gumu kwamba hivi budget ya kanisa ikoje? How do we spend our money? Kwa sababu we have to have that check and balance. Lazima tuwe na check and balance. Unajua Yesu ndo alikuwa mwenye huduma, right? Alikuwa mwenye huduma, lakini bado alikuwa na system ya fedha katika huduma yake, na kulikuwa kuna accountability kwenye huduma yake. So hata huduma zetu za leo washirika, sasa najua makanisa yako tofauti tofauti, kuna haja ya kuwa na check and balance. Lakini pia Mungu anapotufanikisha, uwe ni mshirika, uwe ni mchungaji, uwe ni nabii, chochote, baraka ya kweli ni kutumia vitu Mungu alivyokupa, nafasi Mungu aliyokupa, kurudisha hope kwa maisha ya wengine. Chochote kile ambacho Mungu amekupa, support people, help people, msaidie mama yatima, mjane, saidia yatima, kwa sababu Biblia inasema hiyo ndio dini iliyo bora. Sio tu sisi kujineemesha na tunawasahau wahitaji wanaotuzunguka. Kwa hivyo nadhani hili ni swala la washirika, mtu mmoja mmoja, kila Mkristo kukua na kukomaa, lakini kuna haja ya kuwa na makanisa na system ambazo we can question and get clear answers to whatever is happening with the church business. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Kwa hivyo this is a big question, lakini yeah, so that's what I can say. Yeah.
Amen, amen, amen. Wanasema wahenga, mwamba ngoma huambia kwake ama huvutia kwake. Na katika hii sehemu ya mwisho alozungumza mtumishi hapo, ndio utaona jinsi gani kwamba kuna umuhimu kwa wewe ambaye upo katika kipindi hiki kwa hivi sasa, ama mnaijua huduma za aina yote zile Umoja, kwamba kuna umuhimu wa kujiunga kwa mfano na kama chuo chetu kile cha Umoja Church ama cha Umoja Bible College ama chuo kingine chochote kile cha mambo ya Biblia, ili tu uweze kujikita vizuri kufahamu unachotaka kufahamu kibiblia, usiwe unakokotwa kama kondoo asiyejua anachokifanya. Na kwa sababu ya muda basi naomba niweke nukta, nimshukuru tena mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Zakayo Nzogere, mmoja kati ya maprofesa wetu wa hicho chuo cha Umoja Bible College, akiwa pale Dallas, Texas kwa siku ya leo, sehemu ya pili na ya mwisho ya somo hili kubwa zuri la kusisimua katika mlolongo wa vipindi ambavyo vilikuwa vimeombwa vifundishwe kwa mwaka huu, cha utajiri versus utumishi. Asante sana. Angalia katika line, yes, nimemuona. Basi naomba nimkaribishe kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo mchungaji kiongozi wa huduma hizi zote za Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua. Yeye atatoa nasaha zake, atatuongoza katika declaration yetu ya ministry yetu ya outreach, and then atatuahirisha kipindi kwa sala ya jioni. Dr. Nasua, karibu. Alama ya nyota nambari 6. Okay, kwa nijaribishe kuingia tena pale, najua nilimuona. Samahani kidogo. Basi naam, inawezekana ame drop out kwa majukumu ya kihuduma. Basi naomba nikurudishe tena mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Zakayo Nzogere, utatuelezea kipindi kwa sala jioni, lakini kabla ya hapo nitamwita kiongozi wetu wa ministry ile ya outreach, mchungaji nimemwona naye yupo, nataka kumake sure ya kuita kaka yangu kutoka pale Tulsa, Oklahoma. Karibu utuongoze katika declaration yetu ya outreach, mchungaji Magesho, and then baada ya hapo nitamkaribisha mchungaji Nzogere kutuarisha kipindi kwa sala jioni. Karibu mchungaji Magesho. Okay.
Amen, amen. Nilikuwa naongea pale, nilikuwa niko muted.
Amen.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana kwa kazi yako ni njema sana kwa kweli.
Namshukuru Mungu sana kwa dawati zima la Bible Study na kwa kweli tumebarikiwa. Basi wapendwa, mnafahamu mwezi huu tunaendelea kuwakumbuka wapendwa wetu ma veterans, watu ambao ni mashujaa wa vita waliostaafu. Wana changamoto nyingi wanapitia katika maisha, wengi wanajua kwa sababu ya matatizo ambayo wamepitia kwa jeshini. Kwa hiyo tena mbele za Mungu once again tukapata kuwainua mbele za Mungu ili Mungu azidi kuwalinda, kuwaponya na kurestore maisha yao yaweze kuwa ya baraka. Amen. Basi naomba unmute mic yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele za uso wako Mungu, tukiwakumbuka na kuwaombea maveterans katika nchi ya Marekani. Mfalme, tazama Mungu, walijitoa maisha yao kwa ajili ya ulinzi wa nchi hii Mungu, kwa sababu yetu ile, na wengi wao Baba wanapita katika changamoto za kimaisha. Baba, tunakuja mbele zako tukiachilia neema yako, nguvu yako, restoration yako Baba katika maisha yao. Mungu, tunainua vyombo ambavyo vinawasaidia Baba kuweza kurudi katika maisha ya kawaida. Tunafunga na kuharibu roho ya suicide katikati yao, e Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wako homeless, Mungu asante kwa kuwapatia makazi ya kuishi. Mungu asante Baba kwa kuwa hata sasa unawatetea Mfalme. Ni katika jina lako takatifu Mungu tunakushukuru. Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Basi nikurudishe Dr. Nzogere kwa sala ya kuahirisha kipindi.
Amina. Nashukuru na niwashukuru nyote kwa kunipa nafasi ya kuzungumza maneno ya Mungu. Mungu awabariki sana. So let's pray. Mungu wa mbinguni, nakushukuru, asante kwa yale ambayo umetufundisha kwa wiki hizi mbili. Jehova, naomba uwabariki watu wako. Umesema tukikutumikia wewe Baba atatuheshimu, na hiyo heshima ni pamoja ya kupata mara 100 hapa na kisha uzima wa milele. Ubariki watumishi wako popote pale walipo, na Mungu wetu na Baba yetu tusaidie tukawe ni sources za baraka kwa watu wanaotuzunguka. Bariki watoto wetu, bariki kazi, walio na changamoto za afya uwaguse na kuwaponya, walio na huzuni warejeshe furaha. Baba, tunakutukuza kwa maana wewe ni Mungu mwema na ni mwema wakati wote. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Asante tena mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Zakayo Nzogere kwa kutuongoza vizuri kabisa katika kipindi cha leo na kutuahirisha kipindi kwa sala jioni. Basi nichukue nafasi kuwashukuru wote ambao waliweza kuwa kuingia kwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikitambua wale wawili ambao maswali yaliweza kusikia kwa siku ya leo. Mchungaji Mangesho ulimsikia katika live status na lile swali ambalo lilikuwa limekuja likaja studio jina kwenye kapu, tumepata nafasi ya kulizungumzia kwa siku ya leo. Nashukuru tumesha watu ambao wameweza kuwepo kwa siku ya leo. Namuona mchungaji Ruela, asante sana kwa pamoja nasi. Namuona mtumishi wa Mungu mchungaji Mwasambungu, karibu. Mtumishi wa Mungu dada Olivia Andrew, mtumishi wa Mungu dada Msemo kutoka pale Kilimanjaro, mtumishi wa Mungu dada Glory Show pale Arusha Tanzania. Nani mwingine ambaye sijamuona? Yes, pamoja na mtumishi wa Mungu dada Sofia Loga pale Texas. Naam, kuisha kipindi hiki ni mwelezo vipindi vingine vinavyorejea kwa sana makanisa ya Umoja. Kipindi cha Prayer itakuwa tena hewani asubuhi saa 12 kama kawaida kwa saa za pale Dallas, Texas. Itakuwa ni Prayer Line. Ukiangalia kalenda yako na kama ni mwana Umoja, basi utakumbuka kwamba Alhamisi ijayo tarehe 28 ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi, na kwa kawaida tunakuwa tuna kipindi cha maswali na majibu kwa dakika 90, lakini dawati hili kila mwaka Alhamisi ya mwisho tunakuwa tuko offline completely, kuwapa watu washarika wote nafasi ya kukaa pamoja kifamilia katika ile Thanksgiving holiday ambayo itakuwa ni wiki ijayo tarehe 28 according to kalenda yetu. Kwa hivyo tutakuwa tena hewani nanyi tarehe 5 Disemba ambayo itakuwa ni wiki ya kwanza kabisa ya kufunga mwaka, na itakuwa ni kipindi kipya, mambo mazuri kabisa katika masomo yale mawili ya mwisho wa mwaka huu. Basi tukutane siku hiyo ya tarehe 5, na kwa niaba basi ya dawati zima la Umoja Church Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, Brother Jimmy Msemo, na kwa niaba yangu binafsi na familia zetu tunawatakia washirika wote na waumini wakubwa wa kipindi hiki cha Bible Study Happy Thanksgiving kwa ambao tuko Marekani na nje ya Marekani. Tukutane tarehe 5 mwezi ule ujao.
Amani ya Bwana, usiku mwema. Amen.
Amen. Usiku mwema.